Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imesikia hoja za wafugaji kuhusu mapungufu ya kanuni, usimamizi wake na utekelezaji wake na gharama kubwa ya uwekaji hereni za kielektroniki, na inaona kuna haja ya kufanya upya tathmini ya zoezi hilo. Mheshimiwa Spika, hivyo basi serikali imeamua kusitisha utambuzi wa mifugo kwa kutumia hereni za kielektroniki kwa kipindi cha miezi mitatu mpaka tarehe 31 Januari 2023, wakati ikiendelea na tathmini ambayo itawezesha kutoa mwongozo wa namna bora zaidi ya kutekeleza zoezi hilo kwa mafanikio. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita inathamini sana sekta ya mifugo katika kukuza uchumi wa nchi na wafugaji wenyewe. Serikali imefanya juhudi kubwa kuibadili sekta hii kwa kufungua soko la nyama katika nchi mbalimbali, kuondoa tozo, kero na kuweka ruzuku kwenye dawa za kuogesha mifugo na ujenzi wa mabwawa na malambo. Hivyo, ninatoa wito kwa wafugaji wote nchini kufuga kisasa ili kuwa na uhakika wa upatikanaji wa nyama na mazao mengine ya wanyama kwa ajili ya masoko na uchakataji wa ndani na nje ya nchi. Aidha, nitumie nafasi hii kuziagiza Wizara za Mifugo na Uvuvi, Wizara ya Maji na Mamlaka ya Serikali za Mitaa kwa kushirikiana na wadau wa sekta ya mifugo kuhakikisha miradi mikubwa ya maji inayotekelezwa kwenye maeneo yenye shughuli za wafugaji inafanyiwa tathmini ya kupewa kipaumbele cha kutengeneza miundombinu kwa ajili ya mifugo, ikiwemo maeneo ya kunyweshea mifugo badala ya kuacha mifugo kwenda kwenye mabonde yaliyohifadhiwa ikiwa ni ukiukwaji wa sheria na vyanzo vingine vya maji ambavyo sasa vinapotea kwa kasi.
UFM.
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.